Ndugu zangu wa jimbo la Kojani, tusije tukafanya makosa. Mgombea uwakilishi wangu Khalid Makame Issa maneno ameyamaliza. Wakati nachukua fomu pale nilizungumzia kilimo cha mabungo. Watu wakanizihaki sana, lakini naomba niwape siri moja.
Upe baba.
Wanapanga gani? Tumefanya utafiti,
Ndio.
Bungo ni tiba kuliko dawa zote,
Kweli baba.
na ndio maana nimesema nitakapokuwa rais mimi wa Zanzibar, kilimo kikubwa Zanzibar kitakuwa ni kilimo cha mabungo.
Ndio.
Ninachotaka kusema, nilichukua ahadi pale Unguja
Tupe.
Tume ya uchaguzi kwamba nitakapokuwa rais mimi wa Zanzibar, jambo la kwanza nitahakikisha walimu wa skuli wanapata mshahara mnono, kima cha chini ni milioni 1.5.
Ndio. Kweli. Ndio. Right.
Na leo naendelea kusema tena,
Ndio. Tupe.
jamani, tumeelewana, lakini msifanye maskhara vijana.
Tumeelewa. Ndio.
Na mshukuru naibu katibu mkuu wangu hapo mgombea uwakilishi, kuna kitu mtakigusia.
Ndio. Kweli.
Kwa vile tumegusia walimu, pindi nitachaguliwa kuwa rais wa Zanzibar, walimu wa madrasa wote wataajiriwa serikalini,
Ndio. Ndio. Umepita.
tutawalipa mishahara kama walimu wa skuli.
Ndio. Ndio.
Jamani, tusichanganyane, walimu wana kazi nzito, wana kazi ngumu sana.
Kweli. Ndio.
Huwezi kuwa daktari kama hujasomeshwa na mwalimu wa skuli.
Ndio.
Huwezi kuwa ngazi yoyote kama hujasomeshwa na mwalimu wa skuli. Ni lazima walimu kwanza, mambo mengine baadaye.
Kweli.
Haiwezekani mwakilishi anachukua shilingi milioni 8, mbunge anachukua shilingi milioni 12, lakini ngazi yake ya kupandia anapata shilingi 500,000. Hilo halitawezekana kwangu mimi.
Ndio.
Jambo lingine ambalo nimelikusudia kulifanya, nitakapokuwa rais mimi wa Zanzibar, nitahakikisha rais wa Zanzibar kwa mara ya kwanza mimi nitakaa Pemba.
Ndio.
Haitowezekana makamu wa kwanza wa rais yuko Unguja, makamu wa pili wa rais yuko Unguja na rais yuko Pemba. Hii siyo haki. Kwa upande wa chama changu, rais atakaa Pemba miezi 3, makamu wa pili atakuja Pemba miezi 3, makamu wa kwanza atakuja Pemba miezi 3, na Unguja ni hali kadhalika.
Ndio.
Tutakuwa tunapishana.
Shangilia.
Nawaomba mnichague rais wenu, hilo nimedhamiria kulifanya.